Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Sisi tuna bahati nzuri msimu huu tuna ripoti tatu. Kwa maana juzi nilikuwa nampa mtu kidogo darasa ajue. Ukisikia ripoti ya benchi la ufundi sio ripoti ambayo peke yake inaelekeza tu muuze Ali Kamwe mnunue Jimmy Kindoki. Hapana. Ukisikia ripoti ya benchi la ufundi ni ripoti ambayo inakusanya vitu vingi. Huenda wakati mwingine nakwambia maeneo ya kutrain, muwe mna train kwenye viwanja hivi, umeelewa? Ripoti ya mwalimu inaweza kukwambia tumepata changamoto hii na hii, next season boresheni hiki. Yaani ni ripoti ambayo inakusanya vitu vyote vya kiufundi kwenye timu. Kwa hiyo sisi tuna bahati, tunao ripoti ya kwanza ya Miguel Gamondi ambayo aliiacha, where to improve the team squad na kila kitu. Baadaye akaja Ramovic. Alifanya kazi kwa kipindi kifupi kwenye timu yetu, aliobserve timu yetu na akaacha ripoti yake. Area to improve kama taasisi yote kwenye maeneo ya kiufundi. Ya tatu naye Miloud Hamdi ambaye alipokea timu kwa Ramovic, amemaliza nayo msimu. Na yeye ameacha ripoti yake. Kwa hiyo sisi baada ya kuchukua hizi ripoti tatu za walimu watatu, tulichokifanya cha kwanza ambacho ni cha msingi, tulikuwa na usharp kutafuta mwalimu mpya. Mwalimu ambaye tunaona ataendana na falsafa ya timu yetu na mahitaji ambayo kamati tendaji ya Yanga inaona ni muhimu kuyaendea. Kwa baada ya kumpata mwalimu tukamkabidhi ripoti tatu. Na hii mwalimu nishaambia muda mrefu, Yanga tayari na kocha wake mpya. Tulichokisimamisha ni kumtambulisha. Sababu tukimtambulisha sasa ataanza kupokea pressure nyingi. Unajua hata maagent hao ni madalali. Mawakala mnawajua. Yule mwalimu ni mwalimu wa mpira wa miguu. Ukishamtambulisha tu maana yake anaanza kupokea simu za mawakala, bwana mchezaji wangu tushafanya kazi wote sijui wapi, mchukue mwanangu, kuna player nao ana namba ya mwalimu, ataanza kumtumia message. Lakini pia ataanza kufanya interview nyingi, atapoteza focus. Kwa hiyo kamati tendaji kaniambia huyu kocha asitambulishwe kwanza. Tumwache apitie kipindi, na yupo Tanzania. Sasa mkaanza kuzunguka nyumba kwa nyumba kumtafuta, yuko hapa. Tumempa muda apitie ripoti zote. Alafu yeye sasa kwa sababu ndio ana jahazi la Yanga msimu ujao, atangaze ripoti na area to improve. Kwanza kwenye timu watu gani ameona hapa mwalimu alikuwa nao na mashaka. Na yeye kwa mfumo, unajua mwalimu aliondoka anaweza akasema Ali Kamwe hafai. Ila mimi mwalimu mpya nilikuja nipata muda wa kumwangalia Ali Kamwe kwa mfumo na uhitaji, naona Ali Kamwe anafaa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mwalimu wetu sasa hivi anafanyia tathmini hiyo ripoti. Baada ya hapo sasa ndio balaa linaanza kufanyika. Kwa mfano yako baadhi ya maeneo amefanya ripoti yake, ametuambia nafikiri kweli ripoti za walimu wote hawa tuboreshe eneo fulani. Mimi labda nasema mimi kwa uzoefu wangu nampendekeza mchezaji fulani, lakini pia anawapa na nyie nafasi, kama mnaweza kupata quality ya aina hii leteni mezani tu propose, tuangalie anaweza kufit kwenye mahitaji yangu. Na ipo duniani kote, sio kama mwalimu peke yake, ni timu chache ambazo mwalimu anaweza kwenda kuchukua mchezaji mwenyewe akamleta. Lakini sometimes kuna panel ambayo mwalimu anasema, watu wana discuss, wanaangalia quality zilizokuwa sokoni, alafu analeta kwenye timu. Kwa hiyo sisi tupo kwenye hiyo phase sasa hivi ya kuboresha timu baada ya ripoti kupitiwa na mwalimu. Baada ya hapo, kwa sababu sisi tunaripoti kambini mwisho wa mwezi huu wa saba, ile wiki ya mwisho ya mwezi wa saba ndio timu itaanza kurudi kambini. Maana yake kuelekea huko tutakuwa tumeshamtambulisha mwalimu, tutakuwa tumeshakamilisha baadhi ya sajili tunazozifanya, tutakuwa tumesha tambulisha tunakwenda wapi kwenye pre-season. Maana tunaanza pre-season early kwenye mwezi wa 8. Timu ikirejea pale kuna mambo ya check up kidogo na nini na nini basi. Lakini baada ya pale tunaanza sasa kambi yetu ya maandalizi. Kwa hiyo tunaamini kipindi hiki ambacho mwalimu anafanya tathmini ndio kipindi na sisi wanachama tumsaidie mwalimu na viongozi kwa kununua haya matofali ambayo nataka tuuze matofali milioni 1. Ukishalipia haya mwalimu ndio akatoa mfano. Mwalimu kama anasema leteni mchezaji fulani, uongozi una uwezo wa kumfuata mchezaji huyu hata kama mkataba anao, tukaenda kuvunja mkataba akaja kucheza Yanga msimu ujao. Kwa hiyo malengo na ndio phase ambayo tuko nao sasa hivi. Swali ulinisikiza vizuri kutoka mwanzo, nilielezea kwanza mwezi huu wa 7 na mwezi wa 8. Mwezi huu wa 7 ambao ni mwezi critical kwa msimu wa 25-26. Nikaelezea mahitaji ambayo yanatakiwa patikane kwenye mwezi wa 7. Na niligusa kwamba sio tu usajili peke yake, niligusa katika area tofauti tofauti. Lakini kwa klabu ya Yanga Afrika leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 7. Mwezi wa 7 ndio mwaka wa fedha wa klabu ya Yanga unapoanza. Ngoja kidogo adhana tupishe imalizike. Tuendelee kidogo.
Klabu ya Yanga Afrika, tuanzie hapa. Mwaka wake wa fedha unaanza Julai mosi. Na hapa ninapozungumza na wewe tayari mfumo huu wa wanachama kuuisha kadi zao, wanachama wapo ulikuwa unaendelea. Kwa hiyo sisi tulichokifanya tumekuja kuongezea nguvu na hamasa kwenye mwaka huu wa fedha ambao unaanza Julai mosi mpaka Juni 30 ya msimu ya mwakani. Lakini huu ni mwaka wa fedha ambao unaanza Julai mosi mpaka Juni 30 2026. Kwenye huu mwaka wa fedha wa klabu kuna miezi ambayo hela inahitajika sana, na hiyo miezi mojawapo ni huu Julai na mwezi wa 8 ambao kimsingi msimu ndio unaujenga hapa. Kwa the more unakuwa uko vizuri kiuchumi hapa, ndio wewe unakuwa na msimu bora. Kwa sisi tukakubaliana kwamba tuwekeze nguvu ya hamasa hapa ambako tunajenga mfumo. Mwaka wa fedha umeanza, watu wanunue matofali yao, walipie matofali yao, alafu matofali haya yakaitwa matofali ya ubingwa. Kwamba ukishalipia ada yako mapema na umekuwa mwanachama wa Yanga, sasa umeshiriki kwenye kuijenga. Ndio maana hii Julai sisi tumesema nyumba yetu ipo kwenye msingi. Hatupo wala kwenye, tupo kwenye msingi. Julai tunajenga msingi kwa matofali yetu ya ubingwa. Msingi ukuwa imara sasa. Mwezi wa 10, 11, mwezi wa kwanza, wa pili, mkienda kupaua mkapaka rangi kidogo, mkaeka sio vitaa, hakuna shida as long as msingi wa jengo lenu uko imara. Kwa hiyo sisi msingi wetu ndo hii Julai. Ndio maana tumechagua Julai tuweke nguvu kubwa, matofali milioni 1 yaweze kupatikana. Na alhamdulillah wana Yanga ni watu waelewa. Hapa nazungumza tayari kuna mmoja yuko Marekani. Si kuna nini media gani hapa iko live, kaniambia nimesikia na niambia kwa mara ya kwanza amelipa ada. Huyu mtu amenitumia message. Anasema nimekuwa shabiki wa Yanga since nikiwa mdogo baada ya kujitambua. Lakini nimeona kazi nzuri, najisikia haya message, najisikia aibu kuto kushiriki kuchangia. Hii hapa kalipia tofali lake la ubingwa. Young Africans 888 844 24,000. Hai Peter, mmeona maneno haya? Yaani huyu yuko Marekani huko, sijui kaona vipi, lakini Marekani kasikia na amejisikia vibaya. Ameniambia hajawahi kuwa mwanachama wa Yanga. Lakini klabu imefanikiwa, amejisikia vibaya, ameweka kibunda chake. Sasa hivi hapa ndugu zanguni, sio utani. Maana yake kumbe tunao watu wengi ambao wanajisikia aibu au pengine walikuwa hawajui njia nzuri ya wao kuwa wanachama. Sasa hii kampeni ya tofali la ubingwa, tofali moja tayari ishaondoka hii. Tunataka kila mwanachama duniani wa Yanga, we shabiki wa Yanga, lipia shilingi 24,000. Ukishalipia 24,000 unaongeza msingi wetu. Yakifika milioni haya matofali, ndugu zanguni, sijui Al Ahly, sijui Mamelodi, tunaruka nao vizuri tu nje ndani. Nje ndani. Wakitaka player, sisi tunamtaka player huyo huyo. Hela tayari inakuwepo, tuna nguvu ya kiuchumi. Wakitaka mizengo, mizengo pia tunaiweza, hela ipo. Kwa hiyo hii kampeni imezinduliwa wakati sahihi sana, wakati ambao klabu ina mahitaji makubwa ya fedha. Hapa ndo wanayanga watakiwa wahamasike sasa, kila mmoja alipie tofali lake la ubingwa, tutafute msimu unaofuatia.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.